Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Tarime ambayo imeanzisha shule ya wasichana iitwayo Talanta inayomilikiwa na Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Tarime. Shule hii ina michepuo ya sayansi halisi, sayansi ya jamii, biashara pamoja na michepuo ya lugha. Hata hivyo, shule hii ina mpango wa kuwa na mikondo ya awali kwa hapo baadaye. Hivyo, mkuu wa wilaya ya Tarime alipata fursa ya kutembelea shule hiyo na alikuwa na haya ya kusema.
Lakini shukuru kwa ziara hii, kwanza kwa kunikaribisha niweze kutembelea projects ambazo mnazo. Tumeanza kwenye shule ya sekondari, tumekuja kwenye shule ya awali na sasa tuko kwenye kituo hiki cha Mugabiri, kituo cha kilimo. Kote tumeweza kujionea mambo makubwa ambayo kanisa mmefanya. Kwenye shule ya sekondari tumeona, nipongeze sana, shule ni nzuri,
Yeah, asante.
mazingira mazuri. Nilikuwa nateta na msaidizi wangu wa sekondari hapa. Imetupa picha nzuri sana kama serikali, na sisi tunasema pale umeweza kufeed the gap, ambapo serikali imeweza kuacha kidogo gap, lakini imeweza kulifix. Na ni matarajio yetu kwa uzuri na ubora wa ile shule, lakini pia na mikakati ambayo tumeiona wakati tumetembea kwenye ile shule, tunaamini itakuwa shule bora sana. Na hasa ukizingatia ni shule ya wasichana, watoto ambao tunahitaji kuwa empower kwa kiasi kikubwa. Na tunajua changamoto ya eneo letu kama ulivyoanza kusema, imani lakini mila potofu ambazo zinaelekea hasa kwa watoto wa kike. Tunaona kanisa pamoja na taasisi zako ambapo mnajaribu kuonyesha au kusaidia kuwanyanyua watoto wa kike hasa kupitia kwenye swala zima la elimu. Sisi tunaunga mkono, na kwenye eneo lile tumeona changamoto kadhaa. Ndio maana Baba Askofu nilikuja na wataalamu waweze kuona na wewe waweze kusaidia, waweke input kwenye ile shule, kwa sababu ni shule ya kijamii, inaenda kuhudumia jamii ya Watanzania, inaenda kuhudumia jamii ya watalii. Kwa hiyo nishukuru wataalamu wameona kila mmoja kwenye nafasi yake, na niwaombe wataalamu pale tuna watoto wa Tanzania ambao wataishi pale, watapata elimu pale, watakuja kulitumikia taifa hili.
Shule hii ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu ya Baba Askofu wa Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Tarime, Dr. Mwita Akili. Lengo kubwa la Dr. Mwita Akili ni kuleta mtazamo chanya kuhusu mtoto wa kike katika jamii zetu ambazo zinaamini kuwa mtoto wa kike ana majukumu makubwa mawili ambayo ni kuolewa na kuleta familia majumbani. Dhana hii potofu ndiyo ilimfanya Dr. Mwita Akili kuanzisha shule hii ya wasichana iitwayo Talanta ili kuwajengea wanafunzi wa kike msingi bora kwa kuchochea mabadiliko ya kifikra na ya kinidhamu katika mambo mawili ambayo ni kujitambua na kujiamini. Pili, kuwafanya wawe mabalozi wa mabadiliko chanya kuanzia ngazi ya familia, jamii na hata dunia nzima. Hivyo Dr. Akili alikuwa na haya ya kuzungumza.
Na niseme kwamba mimi binafsi ukiacha taasisi inayoongoza ambayo ni Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime, ambayo mimi ni askofu wake wa kwanza 2010 hata mpaka sasa, na kama nilivyokugusia nilipokutembelea ofisini, nastaafu ndani ya siku 30 baada ya miaka 43 ya kumtumikia Mungu na miaka 15 hapa kama askofu. Lakini tumeona kwamba sisi kama kanisa ni kweli tunapoingia kwenye huduma yetu tunaambiwa sana tukiwa vyuoni kule kwenye vyuo vya upasta uchungaji kwamba twende tushughulikie maisha ya kiroho ya watu, tuboreshe hayo maisha, watu ambao wanaishi waishi kama Mungu alivyokusudia kwa thamani yao halisi, kwa kumjua Mungu na kumtumikia vizuri. Lakini tunaambiwa pia kwamba mwanadamu ana mahitaji ya kimwili na kiroho. Kwa hiyo hakuna askofu, hakuna mchungaji ambaye atasema anataka watu siku ya ibada tu, lazima pia tutoke nje tukashughulike na watu katika maisha yao halisi, na wale pia wanaopata huduma hizi wanapata kupata au kujua thamani yao halisi kama Mungu alivyokusudia. Na hiyo ndio sababu sisi kama Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime, na kwa sababu nimekuwa katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania nchi nzima kwa miaka 10 kule Dodoma, nimekaa nimetembea nchi nzima, na kule nilipewa assignment na askofu wangu mkuu wakati ule Mtetemela kwamba ili kutoa kama fadhila ndogo ya elimu niliyopata nje ya nchi kwa muda mrefu, nisaidie kanisa langu pia kuanzisha chuo kikuu. Na kwa muda wa miaka mitatu elfu mbili na 4 mpaka 7 tulifaulu kuanzisha chuo kikuu cha St. John's pale Dodoma nikiwa katibu mkuu. Sasa hiyo kiu ya kutaka kuona maendeleo ya watu nje ya kanisa bila kujali dini wala itikadi zao, nilipokuja hapa nilikuwa nimejiwekea azma kwamba pamoja na kukuza maisha ya kiroho ya waumini ambao ni Waanglikana, lakini pia nitoe mchango wangu katika eneo hili la Tarime ili kufanya watu wamjue Mungu, lakini pia waweze kuishi maisha bora. Na hiyo ndio ikanipelekea kusema ya kwamba shule ni muhimu. Kwa hiyo mimi nimeseme kwa kweli, japo nimekuwa kiongozi wa kanisa na nimetumika kanisani kwa miaka mingi, lakini hamasa yangu kubwa sana ni kuangalia namna kanisa linavyosaidia jamii, kanisa linavyotoka nje na kusema watu hawa ni watu wa Mungu na wasaidiwe kuhama katika uduni ule ama udhaifu wa maisha kwa sababu ya kutokujua ama kwa sababu tu ya ugumu wa mioyo, alafu wapate kujikita katika mambo ambayo yanaita maendeleo. Na hiyo ndio imepelekea kama nilivyokueleza, nilijiwekea hadi mwaka 2010 kwamba kabla sijastaafu nitaacha shule hapa Tarime. Nilikuwa nimeamua shule ya awali na shule ya sekondari, alafu wenzangu wanaofuata washughulike na primary. Kituo hiki kimekuwepo muda mrefu, lakini tumekiongezea shughuli kama nilivyosema, kwamba washughulike zaidi sasa sio tu na mambo ya usalama wa chakula, lakini kuboresha hayo mambo ya uelewa wa watu, kwamba msichana wa kike anakeketwa na akishakeketwa kinachofuata ni kuolewa, na akiolewa sasa mimi naita mtoto anazaa mtoto, alafu mtoto kabeba mtoto, alafu kiwakuta huko njiani unapata huruma nyingi sana. Sasa ili kujibu hiyo kwa kiasi kidogo tunashughulika na ukeketaji huo, kuelimisha watu wazima na hata mashuleni pia tunakwenda. Nikaona jitafsiri kwenye kusaidia elimu ya wasichana. Sasa pale tulikokwenda pale Gamasara, lengo ni kuwa na watoto 800 shule itakapokuwa imeingia katika ile full swing ya kutumika. Tumeenda pale tumekuta watoto 10, lakini mimi ni mtu naishi kwa imani. Ile ya chekechea tulianza 12, sasa wako 68. Ile ya sekondari mwaka kesho nategemea watoto wawe pale 100 kwa uchache, maana mwaka mmoja ni mrefu. Kwa hiyo hiyo habari ya kumenyana na maisha ya msichana ama mtoto wa kike ili apate kutoa mchango katika jamii, utaona kauli mbiu pale ya sekondari ni kwamba we inspire positive change. Tunakuza ama kuhamasisha mabadiliko chanya, na hiyo ndio imepelekea tuanzishe shule ya sekondari pale. Niseme ya kwamba mimi ni mdau na mpenzi mkubwa wa maendeleo ya watu nje ya kanisa, pamoja na kusimama kidete juu ya imani yangu kama Mkristo na kumshukuru Mungu kwamba mimi ni Mkristo bila kubagua dini ya mtu mwingine. Na tuna kazi kubwa sana kanisa Anglikana katika wilaya hii. Tuna makanisa mengi sana huku vijijini, karibia 50 na kitu, ambayo yanaongozwa na wachungaji na mimi askofu nikiwasaidia ili washughulike na hayo mambo machache yanayohusu roho za watu. Lakini pia askofu mteule pengine ataendeleza haya mambo kuliko mimi. Tumeamua kwamba pia tushughulike kama nilivyosema na maisha ya watu. Na kweli ukizungumza kwa sisi wa theolojia waliosoma elimu ya dini, na tumesoma elimu ya dini kwa marefu sana, utaona ya kwamba mwanadamu ni yule yule mmoja. Serikali inamwangalia mwananchi, inasema inashughulika na maisha yake ya nje, lakini sisi kanisa pia tunaunga mkono juhudi za serikali, tukijua kwamba watu wakipata maendeleo mengi, kiukweli ni kwamba hata sisi kanisani tunanufaika. Uchumi wa watu ukikua mkubwa, hata sisi kanisani tunanufaika na namna wanavyochangia katika maisha ya kanisa lenyewe. Kwa hiyo tuna haja kweli ya kuona kwamba watu wameboreka maisha na wanaishi kama Mungu alivyokusudia. Mimi nilikuwa nikisema maisha yangu yote, hata nikienda Ulaya, nimetoka Australia mwezi wa 9 mwaka jana, umaskini sio mpango wa Mungu hata siku moja. Umaskini ni matokeo ya matatizo na anguko la binadamu katika mfumo wa dunia. Lakini utashangaa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mungu ameipa bara hili la Afrika tunasemaje, rasilimali zote. Kwa hiyo mimi huwa nasikia uchungu mkubwa sana kama pamoja na rasilimali zote hizi, ukichukua ardhi, ukichukua mbuga za wanyama, ukichukua madini, ukichukua vyote tulivyo navyo, alafu watu wetu wanaweza kuishi katika maisha magumu sana. Alafu wale ambao huko Ulaya ukienda hawana hivyo vitu, hawana rasilimali zote hizo, wazungu hawana zote hizo, ndio wanakuja tena hapa wanatuhubiria kuhusu maendeleo. Mimi huwa nasikia uchungu sana. Kwa hiyo niseme tu kifupi, tunakushukuru sana kwa kuja na kutuona katika uchache wetu kwa muda mfupi.
Mungu atujalie tena hata nikiwa mimi nimestaafu upate nafasi sasa pengine ukae na sisi muda mrefu akiwepo askofu mpya. Lakini mimi nashukuru sana kwa ujio wako, na ukiwa serikalini ufahamu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuahidi ushirikiano, tunakuahidi sala zetu,